Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani vikali kitendo cha serikali kusitisha matangazo moja kwa moja ya vikao vya bunge ambavyo vinaendelea mjini Dodoma, kwani kufanya hivi ni kunyima haki ya wananchi kufuatilia mijadala inayoendeshwa na bunge hilo. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mtendaji Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Imelda Urio amesema serikali inatakiwa kutekeleza kwa vitendo maazimio na makubaliano ya kimataifa na kikanda katika kulinda haki ya kupata taarifa kwa kufuta sheria kandamizi zenye kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Bi Urio amesema kusitishwa kwa matangazo ya bunge na chombo cha umma ni kuonyesha dhahiri kwa serikali haina nia ya dhati ya kuheshimu haki za kikatiba.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, serikali iheshimu haki ya kupata taarifa na uhuru wa habari kwa kuweka mazingira wezeshi kwa Watanzania wote kupata habari na taarifa zinazowahusu kwa wakati ambazo ni wezeshi kuwafanya wafanye maamuzi sahihi.
Katika misingi ya haki za binadamu, haki haina gharama yoyote, haina bei, yani hamna bei ya haki. Huwezi kusema namuua mwanangu kwa sababu gharama ya maisha imekuwa kubwa, naona nipunguze watoto. Ndio maana yake kwamba unanyima haki ya kuishi wewe mtoto kwamba gharama imekuwa kubwa sana. Inawezekana? Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo ile argument kusema kwamba gharama ni kubwa kwa kunyima haki, ile ni haki yetu. Yaani tuna haki ya kupata habari. Na kama tuna haki ya kupata habari, huwezi kusema tunasitisha baadhi ya haki kwa sababu ya gharama.